Madangulo. Sisi pia tulipata nafasi, tulikutana na wadau. Kuna wengine walipongeza, lakini kuna wengine waliona kama vile umekwenda kuziba riziki za watu, umekwenda kuwaonea watu, watu ambao wana familia pengine wameziacha katika vijiji mbalimbali, kwa kile wanachokifanya na kipato wanachokipata wanatuma kule ili familia zao ziendeleze maisha kwa mahitaji mbalimbali kulingana na ile pesa ambayo wanaipata. Watu wakasema jamani, kama madangulo mbona yalikuwepo tangu miaka na miaka. Sasa cha ajabu ni kipi ambacho mstahiki meya wa manispaa wa Kinondoni yeye kakiona kwenda kufanya tafrani pale kwenye yale maeneo ambayo watu wanatafuta riziki zao?
Kuharibu shughuli za watu, yaani umeenda kuharibu shughuli za watu.
Karibu kiongozi.
Kwa kwanza nichukue fursa hii niwashukuru sana kwa kunialika siku ya leo kuzungumza nanyi.
Ndiyo mheshimiwa.
Naam.
Nimekuwa nikiwashuhudia, nikiwasikiliza, lakini nilikuwa sijapata fursa ya kukaa na ninyi.
Kwa hiyo mheshimiwa meya, we ni shabiki yetu,
Karibu.
Namba moja
shabiki wa Mamamia.
Ni shabiki kwa kweli, nawafuatilia sana,
Thank you so much. Thank you so much.
Tunafurahi kusikia hivyo.
Yeah.
nawafuatilia. Ni kina mama ambao mnapambana kuhakikisha mnamuinua mwanamke,
Naam.
Thank you so much. We appreciate.
lakini na ninyi mnahakikisha mnamuinua mwanamke katika maadili yaliyo mema.
Swadakta.
Ndiyo.
Umuinui mwanamke katika mambo ya hovyo.
Naam.
Unataka mwanamke asimame, lakini asimame imara katika kitu ambacho kina misingi ya haki na usawa.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo nikianza na la kwanza, umesema hapo ndugu yangu mtangazaji kwamba naonekana nimeenda kuziba riziki za watu, kwamba madanguro yalikuwepo zana miaka na miaka, kwa nini sasa?
Ndio.
Kuwa miaka na miaka si sababu. Inawezekana wakati huo wa zamani kulikuwa kuna stara, kitu ambacho unajua stara ndio ambayo stara ni kitu ambacho kinafanywa kwa kificho.
Naam.
Ndiyo.
Kwamba mtu anajihifadhi, hata anafanya mambo yake, lakini anafanya mambo si hadharani kama ilivyo sasa.
Kwa kificho.
Mm.
Mimi nadhani hata maisha sasa hivi ambayo sisi vijana tunayapitia, ninyi kina dada mnayapitia, si kwamba mama zetu hawakuyapitia, lakini mtu mwema ni yule ambaye alikuwa mlevi anakuzuia wewe usilewe kwa sababu ameona athari za ulevi.
Sawa sawa.
Mvutaji sigara amevuta sigara imemwathiri, anakuambia wewe usivute sigara.
Sigara.
Huyo ndio mtu mwema, yani anakutengeneza wewe katika maadili mema, sio kwa sababu yalipitia maisha yale akuhamasishe na wewe upitie maisha yale.
Mwema.
Kwa hiyo starehe zilikuwepo toka zamani. Unasikia kuna miziki ya zamani, kina mama wazazi wetu walikuwa wanakwenda besini na wenyewe walikuwa na ulevi wao, wana starehe zao, lakini mambo ya hovyo yalikuwa hayafanyiki hadharani.
Ndio. Hadharani.
hadharani.
Kile ambacho mimi ninakipigia kelele ni mambo yale sasa kukubalika na kwenda kabisa hadharani,
Mm.
Na watu kukihalalisha kuonekana kuwa cha kawaida.
yani na watu kukihalalisha. Ehe, umeelewa? Bangi imekuwepo katika sio taifa la Tanzania, mataifa mengi. Hata hawa wazee wetu wa zamani tunaowaona, inawezekana wengine walipitia maisha yao, walikunywa pombe, walilewa, walikunywa gongo, pombe kali, walivuta bangi.
Naam.
Lakini je, kilevi kile kilikuwa kinafanyika hadharani? Kuna wakati mtu labda anataka kuvuta bangi au wa zamani anaenda kujificha porini,
Hapana.
Mm.
Mm.
anarudi anamuona tu mtu macho yamekuwa mekundu,
Ana mawenge mawenge
Ndio.
unasema huyu tayari,
hivi.
Mm.
Kumekucha.
lakini hakufanya kile kitu hadharani.
Hadharani.
Lakini leo tukiacha mtu, kwa mfano nyinyi mko hapa studio, akaja mtu kwa sababu tumeruhusu kuvuta sigara, akakaa pale akawa anavuta bangi, mtamkubalia?
Mm.
Ah, sio
Hapana.
Hapana,
kweli.
No.
Mtamkatalia. Aende akafanya mambo yake huko, watu wasimuone. Lakini ikifika mahala katika wavutaji wa sigara watano, mmekaa labda mahala ni kwenye smoking zone, alafu unakuta wengine wamekaa pale wanavuta bangi. Hakuna taifa linaweza likaruhusu kitu cha namna
namna
Namna hiyo.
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 Kwa hiyo kile ambacho mimi nimekipigia kelele, dada yangu Yusta, Rita na Asha, ni kwamba sasa ule utamaduni unaonekana unaanza kuvuka
Mm.
Mipaka.
mipaka.
Mipaka
Watu walikuwa wanajificha, sasa wanaweka mambo hadharani.
hadharani.
Hilo jambo haliwezi kukubalika, na ndio maana mimi nikasema hapana.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa na katika kwenda kule tumekuta lile jambo ni kubwa tofauti na ambavyo mimi nilikuwa ninalifikiria. Mimi nilikuwa nafikiria nikasema tu jamani, jamani, jamani.
Unalifikiria.
Yaani kwa nini kwanza kuna kudhalilisha? Unakuta pale Mwananyamala palikuwa pamepewa jina kwa Wahaya.
Mm.
Naam.
Mm.
Je, ni sawa kuita kwa Wahaya?
No.
Maana tayari ile jamii ya lile jina wao pia nao wanaingia katika ile picha ambayo sio nzuri.
Wanaingia. Yaani je, Wahaya ndugu zangu, watani zangu, hiyo ni tabia yao?
Hapana.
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 Mm.
Mm.
Wao ndo wahanga wa kila jambo baya? Hapana. Lakini unakuta mtu amepa brand, lakini unaweza kwenda pale usikute hata Muhaya mmoja, hata mmoja, lakini panaitwa kwa Wahaya.
Hata mmoja ya. Mm.
Naam.
Kasema no, lazima tufike mahala tukomeshe.
Sasa danguro lilikuwa moja.
Mm.
Leo unakwenda pale unakuta madanguro zaidi ya 100. Mimi siku nilisema zaidi ya 150, lakini timu ambayo tumeipeleka pale kwenda kufanya tathmini sasa kuhesabu moja baada jingine, tumekuta yako zaidi ya 131.
Mm. Mhm. Naam.
Si jambo dogo hili.
Yeah.
Ndio.
Kukaa mahala mtu anabadilisha nyumba anaweka kitu cha namna hiyo, alafu nyumba zile ni makazi ya watu.
Mhm.
Ndio ile nilisema mimi kile sikubaliani nacho.
Nacho ya
Wale kina mama hawawezi kukubali kufanya kama ile ndio mtaji ama sehemu ya kuendesha maisha yao,
maisha yao.
Lakini sasa swali linakuja hapo kwamba unajua mtu anapofanya biashara, anapotoa huduma, ina maana kuna mteja ambaye anakwenda kutaka ile huduma.
kwa sababu
Na wateja katika hii biashara inayofanyika na wale wamama, wengi wao ni wanaume. Sasa hao wanaume nao wateja, huenda ikawa wao wameibariki, ndio maana wale wanaendelea kufanya ile biashara.
Ndio maana tumesema, unajua jambo lolote unapotaka kuleta mabadiliko katika society, katika jamii, kwanza ni lazima uibue ile changamoto ambayo ipo.
Naam. Mm.
Mm.
Sawa sawa.
Mimi la kwanza nimeibua hii changamoto na nikaenda mbali zaidi, nikasema jambo hili si level ya manispaa peke yake.
Mm. Ni kweli.
Yeah.
Hili jambo lina watu ambao wanatakiwa waniunge mkono na waingie. Kwanza tuna Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ile ni jamii.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa. Mm.
Ndio.
Kwa maana Waziri Dorothy Gwajima anahusika kwenye hili moja kwa moja.
Ni kweli kabisa kwa sababu kuna ishu ya malezi watoto hapo.
Ni waziri wa maendeleo ya jamii. Kuna watoto, kuna wanawake ambalo ni eneo lake.
Naam.
Mm.
Yaani hawezi kusema kwamba hii ni sehemu mimi hainihusu.
Ni kweli kabisa.
Lakini la pili, kuna Wizara ya Afya ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Naam.
Pale kuna maambukizi yanatokea
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
pale ya virusi vya ukimwi.
Mm.
Virusi vile vya ukimwi vipo kwa watu wote, viko kwa kina baba, viko kwa kina mama.
Mm.
Afya za wale ziko namna gani? Kwa maana lazima na wizara nayo ije na nini?
Mm.
Na mkakati.
Ije na mkakati. Kwa hiyo sio swala la kwangu. Yaani mimi niweza nikalianzisha, lakini likaja likatengeneza kitu ambacho kikazifanya hizi wizara zote
Ni kweli.
Yeah.
zihusike. Tatu, Wizara ya Nyumba na Maendeleo, Nyumba, Ardhi na Maendeleo ya Makazi.
Mm.
Mmeona zile nyumba zimetengenezwa katika staili ambayo haipo duniani popote.
Mm.
Ndio.
Yaani hii studio yenu hapa inatoa vyumba vitatu vya kuishi wanadamu, kufanya jambo la namna hiyo
Mm.
Mm.
haikubaliki. Sasa wenzetu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wanahusika katika hili pia.
Ndio.
Watueleze, je, mipango miji inaruhusu jambo hili? Nadhani mnanielewa hapo.
Yeah, tunakuelewa vizuri.
Vizuri.
Na wizara ulizozitaja zote Mheshimiwa Meya ni za wakina mama.
Wanaongoza kina mama. Mama, hebu njoo angalie binadamu wanavyoishi.
Yeah.
Mm.
Sisi tulivunja nyumba za Magomeni Kota
Mm.
Mm.
wakati ule kwa sababu Wizara ya Ardhi ilikuja ikasema hizi nyumba sasa hazifai tena for human settlement, hazifai tena kwa makazi ya binadamu, zimeshapitwa na nini?
Mm.
Na wakati, hazina afya.
Wakati.
Lazima sasa tuvunje hizi nyumba tujenge makazi yaliyo bora. Na ninyi mnajua hata katika taifa la Tanzania huwa moja ya sera ya viongozi wa serikali tunasema watu wajenge makazi yaliyo nini?
Mm.
Bora.
Bora.
Yaliyo bora. Tunakwenda vijijini unaambiwa ulikuwa na nyumba ya udongo, sasa jenga nyumba ya matofali ya kuchoma.
Mm.
Mm.
Mwenye uwezo ajenge ya block.
Mm.
Aliyekuwa amewezeka nyasi anaambiwa atoe nyasi aweke bati.
Aweke bati.
Kwa hiyo ni mabadiliko ya makazi kwamba mtu vile vile anatakiwa akae mahala ambapo pako sawa.
Mm.
Je, hiki kinachofanyika huku kinazingatia afya yanayefanywa na afya yanayefanya ikoje?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Ventilation, hewa ikoje?
Mhm.
Inawezekana hapa tukawa tunapambana na maradhi, kumbe sisi ndo tunaugua. Mwalimu Nyerere alisema tunapata uhuru 1961.
Yeah.
Alisema nchi hii ya Tanzania maadui zetu ni watatu: ujinga, maradhi na
Sawa sawa, ujinga na
Maradhi.
umaskini.
umaskini.
Yaani alijua bado sisi ni wajinga, lazima tusomeshwe.
Mm.
Yeah.
Na akaanzisha hata elimu ya watu wazima, wale watu wazima ambao hawakusoma
Mm.
Ndio.
wakapata elimu, kwamba huwezi kuongoza watu ambao hawajui kusoma na kuandika.
Mm. Kweli.
Kama mtu hajui kusoma, hajui kuandika, hana elimu, huyu anawezekana asijitambue.
Mhm.
Sawa. Akaja umaskini, ni lazima tupambane na umaskini.
Mm.
Umaskini, kila mtu akafanye kazi ili apate kipato halali. Hakuambiwa akafanye kazi ya hovyo. Ndio maana hata kuna vitu vimeainishwa katika sheria.
Mm.
Huwezi kuondoka hapo kwa sababu mimi nimeamua kufanya kazi, mimi naamua kuuza gongo, utashtakiwa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mimi nimeamua kufanya kazi, mimi naamua kuuza bangi hapo barabarani, tutakushtaki, tutamwambia kazi ndo bangi.
Mm.
Mimi nimeamua kufanya kazi, nikauze dawa za kulevya, tutakukamata.
Mm.
Kwa sababu hiki
Hiyo figo yenyewe ni ya kwako lakini hutakiwi kuuza.
hutakiwi kuuza, nadhani mmesikia.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini mwisho Nyerere akasema lazima tupambane na maradhi. Watanzania tunaumwa sana. Mimi nataka niwaambie, na mkitaka kuamini kwamba Watanzania tunaumwa sana, nendeni hospitalini.
Mm. Mm.
Njooni kwenye hospitali zetu za umma. Kila siku kumejaa.
Ni kweli.
Ndio maana unakuta mgogoro, nimekaa sana daktari anioni. Ni kwa sababu daktari mmoja
Eh.
Anahudumia watu.
anahudumia pengine watu 100.
Wanazidiwa madaktari.
Ni kweli kabisa.
Mimi pale Mwananyamala hospitali, nimekuwa diwani wa Mwananyamala sasa unakwenda karibu mwaka 15 ni diwani pale.
Na. Mm.
Lakini nimekuwa mjumbe wa bodi ya hospitali ya Mwananyamala.
Mm.
Hospitali ya Mwananyamala inahudumia wagonjwa outpatients, wale wagonjwa wa nje tu wanafikia 2500 kwa siku.
Mm.
I see.
Mm.
Kashe.
Nyinyi hamuoni kama watu wanaumwa sana?
Hatari, hatari,
Yeah.
Tunaumwa.
hatari.
Watu wanaumwa, watu wanaumwa.
Ni kweli.
Sasa wanaumwa, kuumwa ni namna vile vile hata unaishi, unaishije?
Ni kweli.
Unajitunzaje? Unalalaje? Unashiriki nini?
Unafanya shughuli gani?
Unafanya shughuli gani?
Uende ikawa shughuli unayofanya ndio inakuletea maradhi.
Ndio.
Inakusababishia maradhi.
Maradhi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila siku ni wagonjwa. Hilo taifa litatumia hela nyingi sana. Kuna wakati tufika mahala nikasema hata mfuko wa bima ya afya NHIF, msione watu wanahangaika mara toa hiki, ingiza hiki, toa hiki.
Mm.
Mfuko unafika mahala unahemewa kulipa zile bima kwenye zile taasisi kwa sababu wagonjwa ni wengi.
Nazidiwa.
Mimi nimekwenda Ulaya, nimetembea nchi mbalimbali, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wakati nilikuwa nakwenda Spain, nikawachukia wazungu.
Mm.
Nilinyimwa visa, mwaliko, kila kitu ninacho.
Kwa sababu gani?
Nikaambiwa bana, una kitu kimepungukiwa, lazima upate health insurance. Bila bima ya afya hatukuruhusu kuingia
Spain.
Nchini.
Spain, Hispania.
Mm.
Nikasema wao wakija hapa mbona hatuwaulizi hivyo vitu?
Ndio.
Ukaona ubaguzi sasa huo.
Huu si ubaguzi?
Eh.
Mimi kiongozi naambiwa ni lazima niwe na health insurance.
Eh.
Insurance.
Vitu vyote wameniambia uwe na nini, ile mnasema show money.
Eh.
Nipeleke kwenye akaunti nionekane na shilingi ngapi, na mwaliko wa hoteli nafikia wapi, walionialika wapo.
Ukawapa. Ndio. Eh.
Lakini bado nikaambia tunataka utuonyeshe una shilingi ngapi na utuletee benki statement na barua ya benki na iwe signed na manager kuthibitisha kwamba kweli hizi una hizi pesa.
Eh. Na
They are serious.
ukapeleka.
Nikapeleka. Lakini mwisho ambia bima ya afya.
Bima ya afya.
Bima ya afya hii ya NHIF akasema hatutaki, tunataka international cover.
Hapana.
Hii ambayo ina cover.
Sasa
Ikabidi nihangaike kununua hiyo bima ya afya kwa $100.
Safi.
Ambayo nilikuwa nakwenda kwa wiki moja. Nikawauliza kwa nini, wanasema sisi kwetu afya ni kitu cha kwanza.
Ndio kipaumbele chao.
Ukiugua kule kama huna bima ya afya, gharama ya kukutibu itakuwa kubwa.
Kubwa.
La pili, unafika hapa unaweza ukafa. Nani anarudisha mwili wako huko Tanzania? Nikaenda hospitali.
Sawa sawa.
Unakwenda kwenye hospitali kule unaweza kufikiri ni hotelini. Yaani ni hospitali kwa sababu wagonjwa hakuna.
Kumbe ni hospitali.
Kwamba watu wamejali afya.
Wachache.
Ndio nikasema kumbe Nyerere ndo alisema maradhi.
Maradhi.
Msikilizaji, huyo ni mstahiki meya manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa Songoro Mnyonge. Mimi naamini hayo yote mazingira pia ambayo umeyakuta Spain waliofanya ni viongozi. Sasa tutakaporejea natamani kujua sasa viongozi nyinyi mnafanya nini kuwainua wanawake kiuchumi ili wasifanye hizi shughuli ambazo wanaamini kwamba zinawapatia kipato, wakati kuna shughuli nyingine ambazo zinaweza zikafanya afya zao zikawa vizuri na maadili katika jamii yakaendelea kuwa katika mstari ulionyooka.
Kwa kweli.
Msikilizaji, saa 3:50 bado tupo na mstahiki meya kutoka manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa Songoro Mnyonge, na kama ambavyo umesikia amejenga msingi mzuri tu katika lile ambalo tunajadili, na ukikaa kwa umakini alizitaja wizara tatu ambazo zinahusika pia katika kulipiga vita ili swala la madangulo na hata wale ambao wanafanya katika njia nyingine. Ukikaa kwa tafakari kwa kina, ukiangalia, ukizihusisha, utaona jinsi ambavyo athari ni kubwa katika hiki ambacho kinafanyika. Sasa hebu tuone nyinyi viongozi ambao mmepewa dhamana na hao wananchi. Kwa mfano wewe umesema umekuwa diwani Mwananyamala pale
Kwa Mwananyamala.
Miaka 11.
takriban miaka 15, mjumbe wa bodi ya hospitali ya rufaa mkoa Mwananyamala, na sasa hivi pia ni mstahiki meya manispaa ya Kinondoni.
Diwani wetu huyo.
Hii yote hawa wote ukiangalia kile unayemuuliza anakuambia anatafuta pesa, anatafuta pesa ili akidhi mahitaji yake. Na hizi kutafuta pesa, kutafuta pesa mmezisikia. Je, kuna njia gani ambayo mnaona pengine mnaweza mkaifanya ikawasaidia badala ya kufanya hayo wanayoyafanya wakafanya nyingine shughuli ambazo haziharibu maadili, lakini pia afya zao nao zinakuwa katika hali ya usalama?
Mimi labda tu niongeze, yani wewe ambaye umeliamsha.
Ndio, ndio.
Tujue wewe ulikuwa una vision gani, kwamba umeshamaliza shughuli au what the next episode?
Mimi kwanza twende na la kwanza. Hii sinema haijaisha. Kwanza hilo lazima nilieleze. Sinema hii haijaisha. Nimekwenda, nimeamsha, sijapoa.
Na mimi nina kawaida nikiwa na jambo langu huwa nataka nione mwisho wake unakuwa nini.
Sawa sawa.
La kwanza nakwenda napitia sasa hivi napitia sheria. Kwa sababu nimejaribu kuangalia athari.
Okay.
Mimi niliomba wataalamu wangu, nikamtaka mkurugenzi awaombe watendaji wote, waagize watendaji wa kata zote 20 tufanye tathmini ya kiwilaya.
Ndio.
Sasa tathmini ya kiwilaya imetuonyesha sasa hivi tuna madanguro yanayofikia 515.
Sawa sawa.
Hiyo ni katika manispaa ya Kinondoni.
I say.
Hii ni katika manispaa ya Kinondoni. Sasa unaweza ukaangalia kama 515.
500 na ngapi?
Na maeneo ni yapi? Mwananyamala, Manzese.
Yaani tumekwenda tuna kata 20 ndani ya wilaya ya Kinondoni. Katika hizi kata 20, kata zote, yani ni kama kata moja hivi ndio imeonekana
Haina hizo shughuli.
Danguro.
haina hizo shughuli.
Bwana, sisi ipewe tuzo hiyo sasa.
Kwa maana kata 19 zina hizo shughuli.
Zona hizo shughuli.
Lakini tumekwenda mbali sasa. Ipo kata ambayo imebainika hii sasa ina danguro la mashoga.
Astaghfirullah.
Umenielewa?
Asante, asante.
Sasa jambo kama hili huwezi ukalifumbia macho.
Fumbia macho.
Naam.
Yaani watu wasije tu wakasema meya anaingilia shughuli za watu.
Yeah.
Inawezekana mimi kwa kusema kwangu kukasaidia taifa na likaangalia tu hili jambo linakwenda kuathiri kiasi gani. Kwa maana sasa hatujui Ilala, hatujui Temeke, hatujui Kigamboni, hatujui Ubungo.
Temeke, Kigamboni na Ubungo.
Ubungo.
Hiyo ni Dar es Salaam. Na kwa maana hiyo Dar es Salaam ndio inayotoa taswira ya nchi nzima. Kwa hiyo
Yeah.
Ndio.
inawezekana kwenye nchi na ni kubwa. Na wakati bado naendelea kufanya uchambuzi wa ile ripoti ili baadaye tutakuja tujue tunafanyaje. Yale madanguro mengine sasa yamegawanyika. Yamegawanyika. Yako yale ambayo tunasema hayo local kabisa ambayo umeyaona hapa chafu, yako mengine ni modern, yani hizo classic.
Yeah.
Ziko sasa nyumba hizi za masaji na wataalamu wetu wamepita huko wamebaini na ushahidi kwamba mengine mtu unafikiri ni masaji, kumbe kuna mambo mengine yanayoendelea.
Endelea.
Sasa bado tunaendelea kwa sababu tumeletewa na majibu. Bahati nzuri nilisema na wenye nyumba wajitokeze.
Sawa sawa.
Ninafurahi kusema ile tathmini iliyokuja imeshaonyesha kabisa kila eneo linamilikiwa na nani. Kwa hiyo na namba ya nyumba ni namba ngapi?
Hapo kazi itakuwa rahisi.
Kwa sababu tulikuwa na zoezi hapa la serikali la postcode, anwani za makazi, kwa maana kila nyumba imepewa namba.
Wow.
Ndio.
Kwa hiyo namba zile zipo. Kwa hiyo tunachofanya tu sasa hivi ni serikali tunaendelea na uchambuzi na kuna kitu tutakifanya. Lakini la pili, waziri, mimi kwanza nifurahi kupitia kipindi hiki.
Naam.
Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, mnamuita mama nani?
Mama Mia. Sisi kipindi Mama Mia.
Nyinyi kipindi cha Mama Mia.
Good.
Nimpongeze sana Mheshimiwa Dorothy Gwajima.
Gwajima. Naam.
Amekuwa waziri wa kwanza, mimi nilimwandikia kama meya, lakini hata kabla sijamwandikia, yeye mwenyewe alituma ujumbe wa kupongeza kile ambacho nimekianzisha.
Safi.
Alikiona na akasema jamii ili ibadilike, ije itoke kwenye mambo ya hovyo, ije kwenye mambo yanayostahili, ni lazima wahusika katika jamii husika wawe tayari kujitoa na kuibua mabovu yanayofanyika katika ile jamii. Meya, umekuwa wa kwanza kuibua yanayofanyika katika jamii ambayo wewe ni kiongozi. Hukujali kwamba wale ni wapiga kura wako, hukujali nini.
Yeah.
Sasa sisi tumekuwa, unakumbuka wanasiasa wenzangu hapo, ukitaka kufanya jambo, wapiga kura wangu.
Ndio.
Sasa unataka kura za walevi, unataka kura za watu ambao wameathirika, wakati wewe unaweza ukafanya njia ya kuwarudisha kwenye mstari, wakawa raia wema na wakakupigia kura vizuri wakiwa raia wema.
Very bad.
Kwa hiyo la kwanza mimi nimesema la waziri ametutaka twende mbali zaidi, tupitie sheria zetu,
Sawa sawa.
Naam.
na kama haziko vizuri kipindi hiki cha mpito turekebishe sheria zetu. Ziko sheria ambazo zinasema hatuhitaji kufanya biashara ya ngono. Hiyo hakuna sheria kwenye nchi yoyote ambayo inahalalisha kufanya biashara ya ngono.
Ya ngono.
Ngono.
Hakuna katika yatafanyika tu kihuni, lakini hakuna sheria inayopitisha.
Sheria inayopitisha, inayoruhusu.
Hakuna sheria inayosema watu wanaweza wakatoka barabarani wakavuta bangi. Hakuna sheria inayosema watu watatoka barabarani watauza dawa za kulevya.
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 Hata hili taifa, labda nyinyi mlikuwa bado wadogo, kuna wakati ilikuwa hali mbaya sana hapa. Ukirudi nyuma ya miaka ya 95, mirungi Tanzania ni dawa la imeingizwa kwenye orodha ya dawa za kulevya, mihadarati.
Miadarati. Naam.
Kenya Sio dawa za kulevya.
Halali.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini hapa sisi tunauza mirungi hadharani.
Hapana.
Hapana.
Lakini huku nyuma kabla hatujaweka sheria, mirungi ilikuwa ukitaka mirungi inapatikana sehemu ilikuwa inauzwa ni Lumumba.
Unaipata. Sawa sawa.
Yaani najaribu kuwaza kama hatua zisingechukuliwa sasa hivi vijana
Ehe.
Ingekuwa.
Mtaa wa Lumumba, mimi nina akili zangu.
wangekuwa na hali gani ya.
Sawa bwana.
See.
Miaka ya 93, 92, 93 ilikuwa ndio senta na soko kubwa la mirungi hapa Dar es Salaam. Unataka mirungi utakwenda kuichukua wapi?
Lumumba.
Magari yanatoka huko yanashusha mirungi mtaa wa Lumumba, ambapo leo mtaa wa Lumumba umebadilika.
Ni kweli.
Tuliondoa biashara mirungi. Alikuja Augustine Lyatonga Mrema, Mungu amrehemu, alipoteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kwenye miaka 95. Moja ya kitu cha kwanza alichoanza kupambana nacho ni nini? Ni mirungi.
Mirungi pale.
Ikaonekana mirungi haipo kwenye orodha ya dawa za nini? Za kulevya.
Za kule.
Ikawekewa sheria kwamba mirungi nayo imeingizwa. Leo ukikamatwa na mrungi ujue umekamatwa na dawa za nini?
Za
Za kulevya.
Za kulevya.
kulevya.
Mheshimiwa, tumebakiwa na dakika 3 kwenye kumalizia. Ulizungumza swala la kuwapa mitaji wale ambao wanafanya hii shughuli ya kuuza miili yao, madada poa au wale walioko kwenye madangulo. Utaratibu ni upi? Maana hii mikopo nayo ama hii mitaji, kwamba je, unaita majina ama utapita kama vile ambavyo ulipita kwenye yale madangulo utawagaia ile mitaji, ama utaratibu ukoje?
Ndugu yangu mtangazaji, niseme jambo moja. Nilisema kweli mitaji na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni iko tayari. Nyinyi mmezungumza hapa mwanamke ni kinara na namna gani viongozi tunashiriki kuinua kina mama kiuchumi.
Kiuchumi.
Sawa sawa.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao ninashiriki kuinua kina mama kiuchumi.
Wow.
Tunatoa mikopo halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwenye ile 10% ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu katika mapato yetu ya halmashauri hapa mpaka ninavyozungumza hapa, kuanzia mwaka 2020 mpaka tunavyozungumza leo, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mpaka kufikia leo 2023 imeshatoa jumla shilingi bilioni 17.5 katika vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu.
Wenye ulemavu.
Sasa kina mama peke yao katika kipindi hiki wamepata zaidi ya bilioni 5.5.
Au ni kina mama peke yao?
Hao ni kina mama peke yao. Zaidi ya bilioni 5.5 tumewakopesha kina mama. Na sasa hivi mimi nimekuwa wa kwanza, wala sisemi hili kwa kujisifu ama nini. Mheshimiwa Rais Mama Samia alisema, jamani, acheni kukopesha kina mama vihela vidogo vidogo.
Naam.
Kopesheni pesa kubwa ili waweze kuitumia kufanya biashara kubwa. Unajua mtu alikuwa anakuja apewe tu, unampa 200,000, unampa 300,000, 500,000, yani kwa ni kama hela ya kibiashara ya kisiasa. Atakwenda tu kununua jora, atafanya hivi, hela imefanya nini?
Imeisha.
Haimbadilishi. Leo tumefikia mahala Kinondoni wako kina mama tumewakopesha Costa.
Wow.
Wow.
Yes.
Safi sana.
Basi la zaidi ya milioni 250. Basi jipya. Nasema hili kina mama chukueni, mmesema mnataka kufanya biashara gani? Sema sisi tunataka kuanzisha kampuni ya usafirishaji, tufanye hivyo.
Ila sasa mheshimiwa, changamoto iliyo kwa kina mama hawa waliokuwa kwenye madangulo.
Sasa hawa
Nimepita juzi Maloki amepigwa Mwananyamala pale, milango imefungwa nao biashara.
yale maloki ni ya
Nawaza hawa kina mama hawa ndo wametoka huku, sasa inakuwaje? Nikadhani utaichukulia kama hii special case na wewe una ma connection mengi utawasaidia.
Wale maloki kwanza, zile kufuli ni uongo, ni kalamazo, ni mambo ya ujanja ujanja.
Kweli?
Mimi nafahamu kila kitu. Wamefunga kufuli kwa mbele kwamba mimi nikipita na watu wangu waone kile chumba kimefungwa.
Uone kumefungwa.
Watu sasa hivi wanaingilia kwa nyuma. Kile chumba kina milango miwili, sio niliwaambia.
Shughuli.
Kuna mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea.
Tokea.
Sasa kwa kuwa waliona mimi nimepita huku na huku ndo njia inaonekana ndo main, ndo njia kuu ya kuingilia, wao wameamua kutia kufuli. Na taarifa zote, na kama wananisikia wanisikie. Na taarifa kwamba sasa hivi wanaingilia kwa nyuma. Kwa hiyo mimi nikipita pale unaona pamefungwa, lakini wamehamia sasa ndo wanaingilia kabisa kwa wenye nyumba huku kwa ndani. Ndio yale yale ambayo nilikuwa ninakataa kwamba wale watoto wenye nyumba watu gani wanaona, wale watu
Wanaona
Wanajifunza nini?
wanapitia huku. Huku ukipita na wenyewe wanaiga, wanaona yale ni maisha.
kama kuna mabinti mwisho wa siku nao wataingia watafanya vile vile.
Mimi nasema kubadilisha tabia inawezekana.
Sawa sawa. Kwa kumalizia. Naam.
Nimesema kama tumetoa bilioni 5.5 kwa kina mama, bado tunaendelea kutoa fedha. Hawa watu waje wajisajili.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na ndio maana nimeomba katika hili nisaidiwe viongozi wa kidini nao waseme.
Sawa sawa. Good.
Naam.
Sawa? Kwenye hawa watu wengine wanasali misikitini, wanasali makanisani.
Kanisani.
Walizungumze hili kama ajenda kwamba jamani, hebu badilikeni. Waje tukae. Sisi tuna maafisa wetu wa maendeleo ya jamii, tuna maafisa wa ustawi wa jamii.
Sawa sawa.
Wakija tukakaa tukazungumza, Tunaweza tukafika mahala tukaambia sasa, hebu njooni, mnataka kufanya nini?
Nimependa hiyo mheshimiwa.
Umeelewa?
Hiyo imekaa vizuri.
Nataka kufanya nini? Na unataka kufanya hewa, nataka kufanya hivyo. Kule kuna wajumbe wao nyumba kumi, kuna wenye viti wa serikali za mitaa.
Mitaa.
Wakijirejista vizuri, tutakaa na tutawapa elimu.
Naam.
Tukiwapa elimu, tutawaambia sasa fanyeni hiki ili uweze kuacha huku uje huku. Hata yule anayevuta bangi wakati mwingine amezoea, huwa anaambiwa acha bangi basi vuta sigara. Atakwenda hivyo kidogo kidogo. Watu wa dawa za kulevya, serikali imeweka mkakati na mkakati umeanza kufanya kazi. Walikuwa wanakula dawa za kulevya, sasa tumewaingiza kwenye methadone, kwamba ile methadone ni sawa na dawa ya nini? Ya kulevya, kwa sababu ina ile inaondoa rosto.
Ya kule.
Umeelewa?
Mm.
Na ndani ya ile dawa ndio kidogo kidogo yule mtu anaenda anapata tiba, na ndio maana tiba yake ni ya miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka 2 mpaka 3.
Mm.
Anakuwa amefanya nini? Amepona. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukaweka special program, tukasema kama tunakopesha wanawake, tunasema tumetenga bilioni 3 za kukopesha.
Wow.
Kwa nini hii bilioni 1 tusiiweke kama special program kwa ajili ya wakina mama?
Wow.
Itakuwa ni kitu kizuri.
Mheshimiwa, yani hapo nimemuona sio kiongozi anaongea, nimeona baba anaongea. I love the spirit.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana. Hao wanaweza wakaja kuwa raia wema kuliko watu wengine wowote.
Kweli tena mheshimiwa. Safi sana.
Kwa hiyo
Wote ni kweli
Safi
ndicho ambacho
kabisa.
sana.
mimi nafikiria tukifanye. Na ili tuende tufike huko ni lazima useme sasa acha. Na kuacha kuna mwingine lazima ashurutishwe kuacha. So unajua hata
Ndio.
Yeah, ni kweli.
Ni
polisi sasa hivi wanakwambia
Ni kweli kabisa.
kweli, ni kweli.
kuna kutii sheria kwa hiari, na ukishindwa tunakufanya utii sheria
Na bila ehe.
Kwa shuruti.
kwa shuruti.
Kiongozi, sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la heri katika hilo.
Asante sana, asante sana.
Na sisi pia tutajaribu kuwatafuta hawa viongozi ambao bwana kwa namna moja ama nyingine wanahusika katika kuliondoa hili swala.
Nashukuru sana, nashukuru
Kila la heri kwenye shughuli zako na kila la heri katika hili ambalo umelianzisha likafanikiwe.
sana. Asanteni, asanteni, tuungane mkono. Ninyi ni kina mama, mnapambana.
Kwa kweli.
Washikeni mkono kina mama wengine. Na katika sheria tunaokwenda kuitengeneza, tunataka kuwabana pia na kina baba.
Naam. Baba.
Baba.
Wale wanaonunua.
Tusimuonee mtendewa tu tukamwacha mtendaji.
Oho.
Sawa sawa.
Safi sana.